Bana, wakati dirisha la usajili likiwa limefunguliwa, mnyama Simba yeye anakwambia anakwenda kufanya pre-season Rwanda kwenye michuano ya Kagame Cup ambapo klabu ya Simba imethibitisha rasmi ya kwamba inakwenda kushiriki. Lakini jambo kubwa zaidi ni usajili ambao dirisha limefunguliwa na mnyama Simba anahusishwa na Ibrahim Jabaar kutokea pale South Africa, timu aliyokuwa anafundisha kocha wa mnyama Simba Steve Barker Stellenbosch. Tuko na B20, karibu tuzungumze. B20, kwema ndugu yangu?
Kwema ndugu mwandishi, kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu, msimu tumeumaliza salama na sajili zetu sasa hivi tunaziona jinsi zinavyokuwa. Steve Barker ni kocha ambaye anaelewa kutafuta vipaji. Steve Barker siku zote katika sajili zake hajawahi kuangusha watu. Kwa nini tunasema hajawahi kuangusha watu? Hata alipokuwa Stellenbosch alikuwa akipointi, anapointi watu wa maana. Kwa hiyo Steve Barker ametuletea kijana Ibrahim. Huyu kijana kwa jina lake unaweza ukasema ni Imamu, lakini anapokuwa katika pitch huyu mtu ni tofauti. Kwa nini tunasema ni tofauti? Sasa tumeongeza nguvu za kutoka pati tatu. Ina maana sasa hivi Simba tumeshakuwa wide. Kwa nini tumeshakuwa wide? Akiwepo Libas tunakula chipsi, akiwepo Aura tunakula pweza. Sasa ameongezeka nani? Ameongezeka Ibrahim. Huyu ni winga mmoja hatari sana. Kwa nini tunamzungumza winga mmoja hatari sana? Kwa sababu kwanza yeye kuwafuata mabeki kwake ndo desturi yake, yani ni chakula chake. Anaona raha anapopata kuwasumbua mabeki. Kwa hiyo Ibrahim unachotakiwa wewe ni kumpa mali, alafu mambo mengine yote tuachie yeye. Kwa sababu gani amechagua Simba Sports Club? Simba amechagua kwa sababu anajua kwamba katika Simba kuna njia, kuna way. Ina maana amewaona wenzake kina Ture wakati wanacheza South Africa walikuwa hawana majina, walikuwa hawajulikani, lakini kitendo cha Ture kuhama South Africa na kuja Simba Sports Club imeonekana vision yake. Kwa hiyo kwa sajili ya winga ni sawa sawa tumeongeza, kwa sababu msimu unaokuja ni msimu ambao wa mapambanio, ni msimu ambao wa kurudisha vilivyoondoka, na msimu utakuwa ni mfupi katika kucheza. Kwa nini tunasema utakuwa mfupi katika kucheza? Kwa sababu tunajua Tanzania tuna matokeo gani. Kwa hiyo ligi itakuwa nini? Itakuwa permanent, yani karibu kwa karibu. Kwa hiyo hatutoweza kumtumia winga mmoja katika siku mbili au siku tatu. Ina maana siku mbili tukimtumia Libasi, siku ya tatu tunamtumia mtu ambaye anatupa kitu kama vile Libasi. Big up kwa Steve Barker, amefanya chaguo zuri sana, na sio katika winga tu. Ina maana sasa hivi kikosi chetu tumekuja katika utaratibu mwingine. Wale masuala ya kwamba pre-season twende tukatafute nguvu tukatafute nini, hapana, kwa sababu nyumba tuliokuwa nayo tumeshaiweka msingi. Kinachotakiwa ni yale madirisha sasa kumalizia kozi. Kwa tunataka kumalizia kozi vipi? Tunajazia sehemu ndogo ndogo. Wakati tunajazia tunaingia katika nini? Katika mifumo. Sasa tunakwenda katika pre-season ya aina yake. Kwa hiyo tunasema tunakwenda katika pre-season ya aina yake. Tunakwenda katika pre-season ya competition, yani yenye ushindani. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi kwa kuliona hili, kwa kuingiza timu Kagame. Kwa sababu timu zinazoshiriki Kagame ni timu ambazo ni machampioni katika East Africa. Unapoiona pale kuna Ape, ukienda kuangalia Rwanda unajua kazi ya Ape, kazi yao ni vipi. Ukienda kuiona kuna Viper, ukienda kwenda Uganda unaiona Viper kazi yake kwa vipi. Leo tumeiona ligi ya Kenya, Gor Mahia bingwa amekuja kupatikana mwisho wa mechi, yani mwisho wa msimu. Kwa hiyo kuna nini? Kuna ushindani. Vitu hivi tukivifanya kwa pamoja, pamoja na sisi wenyewe wana Simba, ligi ilivyoisha hapa Tanzania inajulikana na kikosi chetu kinajulikana. Kwa hiyo ni moja kwa moja ile tutakuwa tumepata nini? Tumepata practice, tumepata fundisho. Na katika kuelekea hapa,
Sawa, usajili wa Ibrahim Jabaar kutokea pale Stellenbosch ni wakati sahihi sasa kwa kumwamini kocha, kwa maana ya kwamba mapendekezo yake kwanza aliyoingia Ismail Toure alimleta, umeiona, ni wakati sahihi pia kumwamini kocha kwenye huu usajili wa Ibrahim Jabaar.
Kwa usajili wa Ibrahim Jabaar ni wakati mzuri wa kumwamini Steve Barker, kwa sababu Steve Barker ametupa direction. Ina maana alituchagulia wachezaji. Alivyotuchagulia wachezaji, sisi hatukutaka makando makando, ili tukikosa tumpate kumkaba yeye. Tukaenda tukawachukua. Kwa mfano kina Aura, kwa mfano katika kina Ture, ina maana akawaleta wale wachezaji. Alivyowaleta wale wachezaji, impact yake tumeiona. Kwa hiyo hii ni moja kwa moja sasa katika tukio hili Steve Barker hata angesema mchezaji ni mzee wa B, yani ni B20, ni kwamba ni moja kwa moja Simba wangetoka na B20, kwa sababu anajua kwamba Steve Barker ana kitu gani kwa B20 atakachokifanya. Kwa hiyo Ibrahim alivyochaguliwa na nani ni mapendekezo sahihi kabisa. Na siku zote sisi wa Tanzania hatuwezi kutoa ukweli mpaka tukio liishe. Wakati anakuja Aura tuliambiwa hapa ana miezi 6, ana mwaka hajacheza, lakini Steve Barker kwa sababu yeye ni kocha na anaelewa wachezaji akasema huyu Aura nyinyi mwacheni aje, alafu hao watu atawafanyaje? Atawajibu. Sasa hivi Aura amewajibu. Na kwa nini amewajibu? Tunaletewa mambo mengi kwamba mkataba wa Aura na Simba goodbye. Kwa sababu gani? Alivyovifanya. Kwa hiyo nina imani kabisa Ibrahim sio mtu wa lele mama, kwa sababu aliiwezesha kuifikisha Stellenbosch katika nusu fainali ya shirikisho, timu ambayo from under, yani ilikuwa chini, watu walivyocheza na Zamalek yenye majina yenye mwamba, lakini nani Ibrahim alikuwa yeye ndio winga, anachukua beki anarudisha anaweka pale, yule pale Zamalek amekufa. Hata sisi wakati tunacheza nao Zanzibar, watu wote tuliona mechi ya Stellenbosch na Simba mpaka ya South Africa. Kwa hiyo Ibrahim anakuja, ni lazima katika timu chukua upcoming, kwa sababu hawa watu wana vitu wanafanyaje, wanahitaji. Usichukue mtu ambaye kasha finalize, yani kashamaliza. Ina maana Ibrahim sasa atataka kuprove kwamba mimi sasa hivi mpira wa Afrika kama utaachiwa kwenye pitch, sisi tuna kitu cha kufanya. Mfano mzuri umetuonyesha kama wa Morocco, mpira umeachiwa, tuliwazo neema legendary wote wamefanyaje? Wamepotea. Hatuna Raja, hatuna Wydad, tumeingiza nini watu wapya? Walioingiza watu wapya wale wachezaji sio ni wachezaji wenye majina, ni nani? Franco amekaa, ameangalia, ameleta wachezaji, ameweka pale. Kwa hiyo sasa Simba inayokuja watu tunategemea mambo mengi sana. Kwa nini tunategemea mambo mengi sana? Kwa sababu misingi tumeshaekewa. Ina maana sasa hivi Simba katika masuala ya winga hatuna tatizo. Simba katika masuala ya namba 5 hatuna tatizo. Simba katika swala ya kiungo mkatashoka hatuna tatizo. Kwa hiyo watakao kuja kuleta pale, take the ball into the goal. Ina maana tunamtafuta mtu ambaye atakaye kuja pale, anachukua mpira, anauweka wapi? Nyavuni. Na hawa watu tayari scout wamefanya kazi. Safari hii tunasema hivi, aibu wataona wao.
Aibu?
Wataona wao.
Sawa, mnyama Simba amethibitisha kushiriki michuano ya Kagame Cup, CECAFA Kagame Cup 2026. Nimeona pale makundi yamepangwa, mnyama Simba yupo kundi moja na Singida Black Stars, lakini pia Jamus Sports Club kutokea Jamus ni kutokea Sudan, South Sudan, lakini pia na Mogadishu Sports Club kutokea Somalia. Wana Simba, mnakitaka hiki kikombe?
Sasa hivi kampeni zetu kila kwenye Simba anaposhiriki ni lazima sisi ndio tuwe direction, yani sisi ndio tuchukue hilo kombe na sisi ndio tuwe kioo. Alafu tunapozungumzia Simba Afrika Mashariki, unajua watu wanazungumza nabii akubariki kwao. Sisi Tanzania Simba tunaiona kama Mtibwa fulani hivi, lakini Afrika Mashariki linapotajwa jina la Simba basi yote nchi zote za Afrika zinafanyaje? Zinasisimua. Kwa maana hiyo yale mashindano safari hii yatapata usisimko. Ina maana hata Kagame, yani rais wa Rwanda, amefurahi sana kusikia kwamba Simba Sports Club itakuja hapa. Ina maana sasa uchumi wa Rwanda utafanyaje? Utagrow. Kwa nini tunasema utagrow? Kwa sababu watu wengi watakwenda wakamwangalie Maema. Watu wengi watakwenda kwenda kumuona huyo mjamaa aliyepiga Pemba na Unguja, kikosi chake kiko vipi? Ataenda kuangaliwa kwamba huyu tunaambiwa kwamba mwamba wa Lusaka aliyepiga bonge la goli ambalo mpaka sasa hivi kombe la dunia halijapatikana, huyo mwamba yuko vipi? Ina maana sasa sisi Simba kule Rwanda wakati tunapoenda kuna kitu tunakwenda kucreate, na sisi hatuendi kucreate kitu tu, na sisi wachezaji wetu tunakwenda kufanya tunalani. Kwa hiyo sasa Simba tutachukua lile kombe ndio tutakaloanzia, kwa sababu bahati nzuri tunaanza na Kagame, alafu ndo tunakuja ngao ya hisani, alafu tunakuja kuingia kwenye ligi. Ina maana sasa mwendelezo wa hivi vitu havipatikani kutoka masokoni tu. Mwendelezo wa hivi vitu vinatakiwa vipatikane kutokana na nini? Na uwezo wa wachezaji tuliokuwa nao. Kwa hiyo tunasema hivi, basi pale lilipoishia ndipo litakapoanzia. Ina maana elza mbili zote zitakwenda wapi? Zitakwenda Rwanda. Ina maana hii moja itawachukua wachezaji, hii ya pili mzee wa B naye ndani. Safari hii mzee wa B naye Kigali ndani.
Iriza hiyo.
Iriza Mpaka Rwanda.
Mpaka Rwanda.
Yaani Rwanda watahakikisha wanaiona Iriza ya Simba. Na hii ndio timu kubwa jinsi ilivyo. Kwa maana hiyo sasa tunazungumza kwamba sisi Singida kazi anayo. Si hapa alikuwa ana makando kando ya mjomba wake anayemsaidia. Sasa huyo Singida tunakuonana naye wapi? Tunakuonana naye Kigali. Alafu tukija kumwangalia Mogadishu.
Lakini kumbuka pia Singida ni bingwa mtetezi.
Sisi ndio kazi yetu hao mabingwa watetezi, kwa sababu bingwa watetezi wa CRDB kazi aliiona. Yaani hao mabingwa watetezi sisi ndio tunafanyaje? Tunawahitaji. Bingwa mtetezi wa Muungano kazi aliiona, tulikwenda tukachukua katika kwake yeye. Na bingwa mtetezi wa CRDB tumelichukua sisi ile kombe. Kwa hiyo Singida kitakachomponza ni kulichukua lile kombe la nini? La CECAFA, kwa sababu sisi ni lazima tukawe mabingwa sisi, na maana ni lazima tutamtoa Singida. Lakini uzuri tuko naye kundi moja, na katika kundi nadhani zinapita timu mbili.
Timu moja.
Eti timu moja. Kama inapita timu moja, Singida imekula kwake. Singida imekula kwake. Kwa sababu sisi Singida sio kama tunambahatisha. Mechi ya Simba na Singida ni mechi ya jasho na damu, na wachezaji wetu tunaona mechi ya kwanza tuliona Aura alichokifanya, Mpanzu akaja kutufanyaje kutumalizia. Mechi ya pili tumeona Aura alichokifanya, Mpanzu alichokifanya, Aura akaja kufanyaje akamaliza. Kwa hiyo Kodi ya kuifungua Singida tunayo. Kwa sababu tuna Mpanzu, tuna Aura. Yaani hawa ndio key wa kuifungua Singida. Kwa maana hiyo sisi katika kombe la Kagame, sisi shida yetu ni kuleta makombe. Tuna uchungu na makombe. Tumekaa sana.
Mmekaa sana.
Tumekaa sana.
Paredi litapigwa mkichukua kombe?
Paredi kama kawa, kwa sababu tunajua vinavyowaumiza wapinzani. Sio Simba kuchukua kombe, sio Simba kusajili wachezaji wazuri, ni paredi la Simba, kwa sababu kama tunavyosema paredi letu tumevunja story wenyewe. 2003 wakati tunamtoa Zamaleki, gari iko uwanja wa ndege, paredi liko wapi? Liko Buguruni. Na hili la juzi la CRDB, gari lipo Karume, paredi liko Jangwani. Ina maana sisi paredi kama kawa. Alafu watu wa Jangwani wasilalamike, ardhi yao tumeipandisha nini? Tumeipandisha thamani. Sasa hivi ukipanda hindi pale Jangwani, ukipanda tikiti maji pale Jangwani, linatoka la juu kwa sababu kuna mbolea ya kufa mtu. Kwa hiyo sisi tunashangaa kiuchumi tumewasaidia. Ina maana tumeitoa katika milioni 2 mpaka milioni 4. Ina maana hivyo ukitaka shamba safi, angukia Jangwani, sikuna mbolea tena mbolea asili, haina haja ya kwenda kwa nani. Kwa hiyo wana Jangwani kama kawaida, sisi tunafanya vile kwa kueleza nani watu kwamba mjini hakuna ngedere. Kwa hiyo mnatuletea msitu mjini.
Sawa sawa. Baada ya hapo, baada ya CECAFA tunakuja kwenye ngao ya jamii. Nataka tumalize na hili hapa. Moja kwa moja unakwenda kukutana na mtani wako Young Africans.
Na nadhani katika mechi za ngao ya jamii siku zote tunazocheza na Yanga, sio kwamba Yanga anaifunga Simba kwamba kiuwezo wa mchezo. Mara nyingi baada ya mechi tunaona malalamiko kwa marefari. Ina maana Simba tunajituma, Simba tunacheza, lakini automatically kategori ya refa wa ndani ndio ilikuwa inatufanyaje, inatuumiza. Na niwashukuru TFF. Kwa nini niseme niwashukuru TFF? Kwa sababu walijua kabisa hawa watu sasa hivi jinsi walivyo, moto walioanzisha Simba Sports Club, hawa wana Jangwani wanaweza wakakimbia kama walivyokimbia kwenye CRDB. Kwa hiyo ili hawa wasikimbie, sisi tunachokiongeza hapa, ipigwe game hiyo, game moja tu. Kwa hiyo tunasema hivi, tunayemhitaji ameingia kwenye kona. Namuogopa kwa lipi? Una Steve Barker, una Chama, una Aura, una Libasse, una mkata umeme hapa katikati Kagoma, alafu unamuogopa nani? Wanaomtegemea sasa hivi miguu juu. Wanaomtegemea sasa hivi hakuna chochote. Yaani mimi nimuogope Yanga kwa Pacome, Pacome mwenyewe yuko wapi? Nimuogope Yanga kwa Okelo. Who is Okelo? Okelo mwenyewe yuko wapi?
Starboy yule.
Star Boy ni jina tu alopewa. Kwa sababu kwa nini tunasema jina alopewa? Okelo hajawahi kucheza mashindano makubwa yoyote. Yaani kufika katika hatua za robo finali au 16, yani finali na kuendelea. Kwa sababu Okelo tunajua sasa hivi yeye anatafuta. Simba kuna watu ambao washakamata. Tunapozungumzia finali za kafu, Simba tunajua wachezaji tunao. Tunapozungumzia hii mechi za Simba na Yanga zote, kama angalia Okelo alifanya nini? Kwa sababu bahati nzuri mechi zote alifanyaje? Kuwepo. Je, alionyesha kitu gani? Kwa hiyo tarehe 12 nadhani itakuwa ndo tarehe 12 nadhani ndo nani Ngao ya Hisani inachezwa. Kwa hiyo Ngao ya Hisani kuchezwa kwake ni vizuri, ni ufunguzi wa nini? Ufunguzi wa ligi. Tunachotaka kifanyike pale, watu wakaonyeshe sajili zao, watu wakaonyeshe viwango vyao. Ukando kando tuweke pembeni. TFF atuwekee game, watutafutie refari ambaye hana makando makando. Kwa hiyo mpira ukicheza katika pitch, kwa Simba tulivyokuwa nayo tumeiona ilivyomaliza, na Yanga tumeiona ilivyomaliza, kwa sababu hizi timu zote zilivyomaliza zimeonekana. Kwa maana mimi nina imani kabisa huyu lazima tumpige, kwa sababu Steve Barker kauni yake hawezi kupoteza dabi, na ametuonyesha hilo. Amekuja mbili zote amefanyaje? Ametoa sare, ameshinda, amecheza dabi tatu, ametoa sare mbili, ameshinda moja. Huyo ndio Steve Barker, namba zake zinamuonyesha hivyo. Tumekuja Steve Barker, watu wanashindwa kuelewa, amecheza na Azam mara tatu, mara mbili Steve Barker ametoa sare moja, ameshinda moja. Huyo ni Steve Barker. Kwa hiyo Steve Barker kwenye mechi mikubwa mikubwa, huyu mwamba ni hatari, kwa sababu mimi nilimvulia kofia mechi ya Stellenbosch na Zamalek. Wakati Zamalek wametoa sare South Africa, wakasema sisi tushamaliza, tumetoa sare wapi? Nyumbani. Lakini kilichoenda kutokea kule watu wote tumekiona. Sasa sisi tunajiandaa. Wakati sisi tunajiandaa tarehe 12 kuanzia sasa hivi sio mbali. Maana sasa hivi nadhani leo ni tarehe 10 hizi. Kwa haraka haraka zibaki siku kama sio 33 au 32 kwa haraka haraka ukipiga mahesabu. Hizi siku ukizigawa kwa mdomo ni ndefu sana hizi siku, lakini kwa utekelezaji ni siku chache sana.
Kwa sababu ni mawiki na kila timu ina apply katika wiki. Wiki hii kocha akaingize kipi, wiki hii kocha akaingize kipi. Sasa wakati wao wanaweka wanga, sisi tunaendelea. Kwa hiyo nimeitamani sana ngao ya hisani. Nataka nijiulize ile ngao ya hisani ya mwaka jana msimu ulioisha waliichukua vipi?
Paredi itafanyika ukimfunga Young Africans kwenye ngao ya jamii?
Sisi sasa hivi system yetu kila tutakachokichukua lazima ili za mbili zifanye kazi, na maana parade ni lazima.
Na mnapita wapi?
Kama kawaida. Yani kama kawaida tunaanzia, kwa sababu hatuwe bado official uwanja wa kuchezewa ngao ya hisani haujatoka. Lakini tunaomba official itoke. Ikishatoka hata kama tukiichukulia pale kwa Mkapa, ina maana parade itaanza siku ile ile usiku ule ule. Kwanza tunaenda kwa salamu kwamba kesho tunamkia wapi. Alafu kama kawaida tunatia thamani ardhi, tunaweka mbolea. Maana tunajua mbolea ina vitu zake. Kwa hiyo tukimchukua ngao ya hisani, paredi kama kawaida. Sasa hivi ni mwendo wa paredi tu. Sasa hivi ni mwendo wa paredi tu.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Shukrani sana.
Asante sana.